Kwa upande wenu baada ya leo kutoka sare na Young Africans,
Kutamatika siwezi kutumia hilo neno, lakini mbio za ubingwa zinazidi kuwa ngumu kwa sababu mpinzani anazidi kukusanya alama.
Na pia Simba unahisi sehemu gani ambayo imekosea ndani ya uwanja?
Hayo ni ya mtaalam Pablo Franco Martin.
Pengine unaweza kuzungumzia kiwango cha Enock Inonga Baka, maana mashabiki ukiwasikiliza wananchi wanasema kwamba Enock Inonga Baka amefanya kazi kubwa,
Nilimuona Mayele mara moja tu kabla mpira haujaanza, alikuwa anawaambia mashabiki wa Yanga washangilie. Nilimuona hapo tu. Baada ya hapo sikumuona tena, nikawa namuona Inonga Baka. Nilifahamu Mayele hawezi kutufunga hata siku moja. Inonga Baka akiwa kwenye ubora wake, Joash Onyango akiwa kwenye ubora wake. Leo alikuwa na zurura tu, na mwalimu aliona aibu kumtoa, angemfanyia sabu, tungemsindikiza mpaka chumbani, alafu tungempokea Makambo naye aje kuzurura. Hawana quality ya kutufunga tukisimama sawa sawa Simba Sports.
kwamba ile Yanga ya jamii ilikuwa ni hamjakaa sawa.
Ndio maana kitu ngao ya jamii, mipango ya Simba Sports ilikuwa na ukiachilia ngao ya jamii baada ya ngao ya jamii mchezo wa kwanza ikawa dhidi ya Biashara, tukatoka nao bila bila. Mchezo wa pili ikawa dhidi ya Dodoma Jiji, tukawafunga kwa tabu goli 1-0. Bado Simba ilikuwa inajitafuta. Kwa hiyo baada ya pale moto kawaka, ikaja kwenye ligi hakuna alichofanya. Hii leo hakuna alichofanya. Sasa tunakwenda kwenye nusu finali ya kombe la shirikisho la Azam Sports.
Yanga
Kwenye nusu fainali mtashirikiana kwa pamoja kufanya promo. Makelele hii wanalalamika umewategea peke yako.
Hiyo ni mechi yetu sote. In fact hatukuwategea, lakini sisi tuliamua kufanya kwa standard yetu. Sisi tunaamini tukitoa kauli moja tu kubwa, mashabiki wa Simba Sports wanakuja. Kwa hiyo hatukutaka kufanya kama ambavyo walifanya wao, kuzunguka huku kuzunguka kule. Kwa hiyo hatukuwasusia, bali tu wametafsiri vibaya. Tunakwenda kwenye nusu finali inshallah, tukimnyoa Pamba tutafanya promo pamoja, tutashirikiana nao. Sasa shida ni kwamba tunatofautiana mtazamo. Sisi tuna promo zetu tunazifanya za ngoma ngumu zile za kishujaa, umepanda lori, umepanda guta, umepita barabarani kwenye tope, sio nini. Sasa wale wakishua hawawezi kuloa na mvua, mara sio hawawezi kupanda lori. Kwa hiyo tunatofautiana hapo. Kwa hiyo kama wanataka tushirikiane, waje kwenye lori.
Na pia kwa kweli leo man the match ni mchezaji gani?
Na vile vile hatuwezi kuvaa nani bangili, sijui vipini, sijui
na ulisema hazijawasaidia kivipi yani?
hatuwezi kuvaa zizi.
Alisema msemaji wao kwamba mchukue notebook na peni mfuatilie darasa, labda kuna namna umepata elimu kupitia darasa lile.
Huwezi kufundishwa na asiyesoma. Swali nyingine?
Man the match kwa kweli mechi ya leo ni nani?
Man of the match, kwa upande wangu mimi wachezaji wa Simba wote wanastahili kwa man of the match, wamecheza vizuri sana hii leo.
Maendeleo ya Kanuti.
Ile kauli ya Rombae labda ilikugusa kwa kiasi gani Ahmed?
Bombuli, unajua ukishakuwa MC unakuwa unazunguka zunguka kila kitu. Sasa Bombuli ni MC wa mikutano ya Yanga pale, kwa hiyo chochote kinachokuja anasema tu.
Ahmed, maendeleo ya Kanuti yako vipi? Muda mpata taarifa zake.
Yes, mechi ndio imemalizika, kwa hiyo ametoka anachechemea. Kesho watarejea kambini kwa ajili ya kujiandaa na safari ya kuelekea Lindi. Baada hapo atafanyiwa vipimo tujue ameumia wapi na ameumia kwa kiasi gani.
Shukrani.
Asante sana.